Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Msimbazi Online TV, karibu katika chaneli yako pendwa ambapo tunakuletea vipindi mfululizo vya timu yetu ya Simba Sports Club, na leo hii tupo na mgeni mahususi ambapo tunaenda kuelezea vitu mbalimbali kuelekea mchezo wa robo fainali kati ya Al Ahly na Simba. Tupo na mzee wetu Fikiri Magoso hapa, tunaenda kujikumbusha historia juu ya wao kutinga kwenye fainali. Atatuambia hapa ni mwaka gani na ilikuwaje kuwaje, na kupiga stori kuhusu Simba Sports Club jinsi anavyoiona kwenye mwenendo huu ambapo hapo hapo mzee wangu Fikiri Magoso, kuna kitu umekiongea cha ushirikiano kwa pamoja, ambapo kwenye mechi za kimataifa inabidi vionekane, na tukiangalia Simba, ukiangalia ambayo inacheza klabu bingwa na Simba inacheza ligi kuu ni tofauti. Ligi kuu kidogo kumeonekana kama ni Simba ya kulegalega, lakini inapofika kwenye swala la kimataifa inaonekana liko sawa. Kwa mujibu wa mashabiki ambao tofauti ni mwasikia, inaonekana umoja upo katika mechi hizi za kimataifa kuliko huku kwenye ligi kuu, na tunaona once pale Simba inapopoteza mchezo mashabiki wanakuja kuulaumu sana uongozi, lakini Simba inapofanya vizuri hatusikii wale mashabiki kupiga kelele na uongozi.
Ndio mpira ulivyo.
Ni kitu gani sasa unahisi hapa, una kitu gani, una neno gani kuwaambia mashabiki wa Simba Sports Club ambao tunaona pindi timu inapopata matokeo mazuri kelele hakuna, lakini
Kwanza kabisa nikwambie, shabiki yoyote wa mpira huwa akienda uwanjani anataka tokeo liwe moja tu. Amesahau kwamba mpira una matokeo matatu: kuna sare, kuna kushinda ama kuna kufungwa. Lakini hii nalo wanatakiwa wachezaji wa Simba wajue, yani kwamba Simba ukiwa unacheza Simba watu wanataka nini? Ya toka hata sisi tunacheza kwa pressure hizi za mashabiki ipo tena kubwa, kwa sababu kipindi hicho unaweza kuambia umechukua mpaka hela ukifungwa.
kwa presha hii ya vurugu za mashabiki hizi toka nyinyi mnacheza ilikuwepo.
Na hivi vitu vipo kwamba kwa mfano nimeangalia game ya Simba na Prison, Tanzania Prison. Nitoe mfano mmoja tu ambao nimeiona mechi ya Simba na Tanzania Prison, mechi iliyofanyika Morogoro, ambapo matokeo yalikuwa sio mazuri kwa Simba. Simba wamefungwa goli 2-1, lakini matokeo kuna mtu alishutumiwa pale kwamba kama kuna mlungula na ujumu. Si kweli. Ukiangalia Simba imecheza mechi ngumu na tumeshinda goli 6. Jumamosi tumemaliza. Jumamosi mechi tumemaliza. Jumamosi wachezaji wameruhusiwa. Jumapili, Jumatatu asubuhi watu wameripoti kambini. Jumatatu jioni wametrain. Jumanne wanasafiri wanakwenda kwenye kituo Morogoro. Jumatano unacheza mechi, unapata wapi fitness? Pata wapi fitness ya kucheza game kama Tanzania Prison ambayo timu ya jeshi inatoka kwenye mazoezi na inatumia kiwanja kama cha kwao na kama kiwanja cha Jamhuri. Kwa hiyo kwanza tupokee matokeo. Kwa hakuna kitu ambacho kinamuumiza mcheza mpira kama kufungwa, kumtoa ajira yake. Kwa hiyo tusiwavunje moyo. Tusiwavunje moyo wachezaji. Tukishinda tushinde sote. Tukifungwa tufungwe sote, ndio mpira unavyotaka. Lakini pia niwahimize viongozi wangu wa Simba kwa sababu wamepita viongozi wengi ambao mimi nawafahamu. Ushirikishaji wa viongozi wetu wa Simba kwa baadhi ya wachezaji wa Simba na baadhi kwa wanachama wa Simba sio mzuri, na hakuna upuuzi unaokuwa upuuzi mtupu. Wewe ukijua hili, kuna watu wenzio wanajua hili. Pafike mahara, kwa sababu kauli mbiu yetu Simba nguvu moja, basi tuitumie kauli hiyo hasa tunapoelekea kwenye mashindano magumu kama haya, tuhakikishe kwamba sote tuko pamoja na haya hicho tulichopata tumekipata wote kwa pamoja. Rai yangu
Kuelekea mchezo huo sasa, mzee wangu ulishacheza mpira na sasa hivi wachezaji wengi wa Simba Sports Club unawajua. Inawezekana wewe mwenyewe ukikaa kuna kikosi chako unakipanga kwenye kichwa chako kwamba endapo kama hesabu zangu zikiwa hivi na hivi na hivi, huenda matokeo labda yakawa mepesi zaidi kwa Al Ahly kwenye huu mchezo wa awali ambao tunaanzia hapo Benjamin Mkapa. Fikiri Magoso, mimi nakujua ni mtu wa mpira sana na mtu wa fact wa kukubali kwamba huyu wewe unahisi first 11 yako.
kuelekea mchezo huo, kuelekea mchezo huo, kuelekea mchezo mgumu. Mimi kusema ukweli huwa na taaluma ya ualimu wa mpira. Sasa Kumuingilia mwalimu kikosi nitakuwa sijatenda haki, kwa sababu inategemea ni nani atakuwa katika hali nzuri kwa game ifuatayo. Lakini
Okay, basi kwa wale wachezaji ambao unawajua wewe, unahisi kabisa kuna watu tunawaona kwenye mechi za kimataifa wao ni wanakuwa na michezo mizuri kuliko
Simba hata mtoto mdogo sasa hivi ukikaa nyumbani unapanga kikosi tu, wala hakuna shida. Goalkeeper kama kawaida ameua na makipa mawili, Aishi Manula na Ayubu.
Yeah. Karibu.
Kapombe Shabalala, Malone Inonga, Kanuti kama yuko sawa namzimisha Kanuti. Kibu unamleta hapa Ngoma, Chama, Saido na timu inaeleweka hii, kila wakati inacheza. Hapana. Fred bado kwangu mimi.
Fred bado. Jobe.
Labda kidogo anaweza kuingia kwenye mfumo Jobe, lakini Fred kwanza bado. Unajua Simba, niseme kabisa kwamba Simba tuna wakati tulikuwa tunaweka wachezaji, tunasajili wachezaji professional, akija anakuwa sio wa kujaribiwa. Lakini tumekuwa tuna mapungufu makubwa kabisa sasa hivi. Wachezaji wa Simba tunatoa watu alafu tunaingiza mtu ambaye kwa kweli hana tija kubwa kwenye klabu kama ya Simba. Na mimi sikubaliani kabisa na changamoto hii ya maingizo mapya wala kukuwa na haja kwanza ya kufanya hivyo, kwa sababu tulikuwa tayari mtu unamuondoa na goli zaidi ya 8 9, alafu unamleta mtu ndio kwanza anakuja kutafuta nafasi. Kwa hiyo mimi kwa kweli hilo bado kwangu naiona ni changamoto sana kwa viongozi wangu wa Simba Sports Club.
Turejee katika kikosi ambacho pekee cha Simba kilichowahi kufika fainali ya michuano ya CAF mwaka 93. Ukitazama kikosi chenu kile, kama mngelikuwa leo hii kwenye nafasi kama hii, unadhani mlikuwa mna nafasi ya kwenda nusu fainali?
Unajua wakati tukizungumza wakati wetu, nakubali tunazungumza wakati wetu huu, sasa ni wakati wao, tuzungumze wakati huu. Na ndio maana nilisema tu kwamba Simba wana timu nzuri kwa wakati huu wa kutufikisha hatua ya nusu. Tulikuwa tuna kikosi kizuri sisi Simba Sports Club wakati tunacheza, na si tu kikosi cha Simba kilikuwa kizuri wakati tunacheza, na maumbile yalikuwepo kwenye mpira. Mwaka 1993 kocha Abdalla Asmani Kibadeni Mputa, kocha msaidizi alikuwa Antene Sheti. Simba ilikuwa Simba bora kuanzia kwenye ligi na kuanzia mpaka unafika kwenye michezo ya kombe la CAF.
Kwa vijana wa sasa tunaweza tukapata orodha ya kikosi ambacho kilicheza mechi ya fainali? Kama unakumbuka.
Mimi kumbukumbu bado bahati nzuri hazijapotea. Na mechi ile mimi nilikuwa kwenye bench, sikuianza mechi ile. Simba mwaka 93 mechi ya fainali Shamba la Bibi, uwanja wa Taifa. Goalkeeper alicheza Mohamed Mwameja, Tanzania 1. Beki wa kulia alicheza Kasongo Asumani Mwenyemvua Mgaya. Beki wa kushoto alicheza Twa Amidu Noriega. Halfback 4 alicheza Godwin Aswile Skani ya Mlimba. Center half alicheza George Magere Masatu. Halfback 6 alicheza Hussein Amani Masha. Namba 7 alicheza George Lucas Nyeu au Gaza. Inside 8 namba 6 alicheza Ramadhan Leni, sorry. Inside 8 namba 6 alicheza Ramadhani Maufi Leni Abega. Namba 8 ndio alicheza Hussein Amani Masha. Namba 9 nakumbuka alicheza Malota Soma Borjagla. Namba 10 alicheza Edward Sirili Chumila Wonder Boy. Namba 11 alicheza Thomas Adiliano Kipesi. Hiyo ndicho kikosi ambacho kilicheza fainali ya Simba na Stella ya Abidjan. Alitoka Thomas Kipese, aliingia Damiani Morisho Kimti. Nakumbuka bado kumbukumbu ninazo vizuri sana.
Ya, tunafurahi pia kuna siku kupata orodha ya wachezaji ambao walishiriki mchezo huo wa mwisho mkubwa zaidi.
Mimi mwenyewe nilikuwa kwenye benchi, niko kwenye mbao ndefu pale. Mimi niko kwenye mbao ndefu. Mimi sikupata nafasi, mimi nilicheza mechi Simba na Atletico de Aviacao ya Rwanda. Tulicheza mechi kule kwao Rwanda, mechi ambayo hapa tulishinda goli 3, Bila, kwao tukapata sare bila ya kufungana. Nikumbushe tu kitu kimoja kwamba wakati michezo hii inaanza mi nilikuwa majeruhi, na kwa kipindi kile tulipata majeruhi mimi na beki mwenzangu George Masatu, lakini kaonekana maumivu ya George makubwa, yeye ndio akaanza kufanyiwa upasuaji. Mimi ilibidi nisubiri nijivute niweze kucheza ligi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ndio tulipata nafasi ya pili.